Sindo mashampez mazee, kama kawaida, mambo mseto round ikiwa ndo hii hapa round ya pili, tunaingia na mizuka kama unavyosikiliza mtu wangu. Hii hapa ikiwa ni kazi ambayo imetoka kutoka kwa Khaligraph Jones ambaye tuko naye leo katika mseto. Naomba kwanza tumkaribishe bro, ningependa uingie kwanza na mistari. That's how we do it.
Ningekuwa na headphones manzee ninge nini, lakini sawa. Tufanye rada safi ya. Rada safi, rada safi. For success kijana na kuanga thirsty. I do my best juu mi sitaki blunder, trust me. Kuishiwa when I'm still at the top kama Tuskies. Mana but still humble John touch streets. Mila wama kijana hapana kiss rada safi nikishajenge mother kasri another plus G and your sick makes a brother happy.
Hey.
Yes sir.
Mazee umenitouch. Na kitu kimoja ambacho kinanipendeza sana Khaligraph ni jinsi ambavyo uko close sana na mamako. Na pia naona umemtaja katika hii ngoma kumjengea mama kasi na vitu kama hivyo hapo.
Of course, yes.
We kuwa karibu na mamako hivi, when was the last time unakumbuka madhe akikupunish, akikupatia kichapo kwa ajili ya kufanya kitu ambacho si sawa?
Madhangu hajaini punish as such.
Hata ukiwa mdogo?
Mamangu si mkali.
Eh?
Budangu ndo alikuwa mkali, yeye ndo alikuwanga, unajua ukifanya kitu yenye ufai kufanya kinaumana, unajua mshipi inatembea, lakini madhe alikuwanga ni mpole sana, yeye achapangi watu yeye.
Eh.
Yeye atakuombea.
Oh.
Ataombea mapepo itoke.
Okay, wakati buda alikupatia punishment ukiwa mdogo growing up, ilikuwa umefanya?
Nilikuwa nimefanya nini? Nilikuwa ingine nakumbuka nikiwa primary, kuna mamangu alikuwa ameniambia nisikubali mwalimu anichape shule.
Aha.
So mwalimu mwingine hapo akaanza siku fulani hapo akakuja akaanza kujaribu kunichapa, nikasema mamangu alisema nisiguzwe.
Ehe.
Ikakuwa kesi kesi, mimi nao kavurugana huko, nikakimbia nikaenda nyumbani.
Ehe.
Lakini kufika nyumbani mzae hataki kujua hiyo mambo. Wewe kwa nini umekimbia shuleni? Kwani hao watoto wengine hawachapu?
Ehe.
Sasa si akafanya hiyo kitu
Akakunyoosha.
Kwa nyumba sasa yani. Yaani ulikimbia shule kuja upewe kwa nyumba.
Okay, ni sawa kusema kwamba ulidekezwa udogoni na madhe?
Kudekezwa?
Kudekezwa ni kama kutendekezwa, ile kubembelezwa sana.
Oh.
Mtoto wa mama. Utajitahidi mtoto wa mama.
Si sana. Kiwango yake yani unajua like, si sana, lakini mamangu ni mtu ambaye mwenye ana yes, si mtu mkali unajua, lakini sasa kidogo pia mtu akikuonyesha ukiwa anakuraise venye inafaa, pia wewe mwenyewe hutaki umdisappoint, so lakini si sana, kiasi yake.
Very true.
But I'm a mama's boy. Mi ni mtoto wa mama.
Mama's boy. Ile mbaya. Ndio maana
Ile mbaya, ile na hiyo ni ile mbaya.
Okay, yapo mambo mengi sana ambao naamini kwamba umejifunza kutoka kwa mamako ambao you're always proud of your mom.
Kweli, kweli kabisa.
Apart from malezi na vitu vingine, ni values gani ambazo mamako ameinstill kwako kama?
Oh. Mamangu amenifunza vitu mingi, ama kuna vitu mingi nimechukua kutoka kwake. Kama mambo ya kutrust the process. Hapo unaweza kuwa unafanya jambo fulani lakini unaona ni kama kitu haifanyiki, saa zingine inaweza kukupatia frustration utake kuacha. Lakini mamangu alinifunza kwamba wewe ukiaminia na kama kitu ni yako, hata kama itafanyika saa ipo siku moja yenye itakuja kufanyika.
Very true.
So hiyo ni kitu nilichukua kwake sana sana, na hata ndo mpaka wa leo niko hapa hivi, unajua.
Very true.
Yeah, so yeah, that hiyo amongst other things yani. But hiyo ndo the main one yenye ninaweza sema yani, ambapo bila hiyo hata basi Khaligraph angekuwa.
Trust the process. Hii ni kitu ambacho mamako alikufunza.
Yeah.
Wengi wanakuona kwamba umefika hapo, wanachukulia kwamba ulifika tu, ulianguka. Kuna wale ambao hawajui kwamba kuna magumu ambao ushaiyapitia. Do you remember facing rejections wakati unajaribu kutafuta njia ya kupenya?
Yeah, mambo ilikuwa mingi. Hata na hii ndasema tu hata ile well, I think wewe ndo ulikuwa mtu wa kwanza kunipatia interview, one of the first people kunipatia juu nikikuja hapa hivi mara yangu ya kwanza ilikuwa ni 2000 and 2011, 2012 hivi. Yeah, na hata bado sikuwa watu walikuwa wananinau, watu walikuwa wananitambua.
Mseto Extra. Yeah.
So kulikuwa na challenges yani, but I mean Like venye nimekuambia, mamangu alikuwa ananiambia hii kitu ni kuaminia na kuongoja wakati wako ufike. Unaona? So mimi hata despite zile mavitu mingi unapitia, as long as uko na ile fikra yani, ama sijui unaitaje, yani iko kwa kichwa ndani ndani, unajua ipo siku itakuja. So kwa hiyo harakati you feel ni kama ati inakupatia pressure. Hakuna pressure, itafika.
Unaamini tu one day itafika. Wewe yani ni mtu ambaye una passion kubwa sana na ni kielelezo katika swala la kuwa passion na kitu ambacho unafanya, mziki. Have you ever had any other hustles apart from kwa hustle kwenye mziki? Ushai jihusisha na kazi zingine?
Mara ya kwanza nikuja hapa tukifanya interview, ilinipata pia mimi mwenyewe nikiwa bouncer. Hiyo ndio ilikuwa ni kazi yangu.
Wakumbushe watu.
Mimi nilikuwa na bounce vibaya sana, nimebounce on many events that were taking place, lakini nilikuwa nimeandikwa kazi pale club moja pale inaitwa Reminisce, ilikuwanga hapo inaitwaje pale Wilson Airport. Wengine walikuwa wanapiga mugithi sana hapo hivyo. So hapo ndo nilikuwa na permanent job kama bouncer. Naweza sema hiyo ndo kazi nilifanya sana yani, na nilikuwa na balance pia na muziki. Lakini ikafika wakati sasa jina pia watu wanaanza kuona wanaona, "Huyu si tunakujua eh." Sasa along the way ikabidi nikaacha tu yani, nikaacha na muziki imeanza kukanika inaleta form.
Yeah. Kwa nini uliamua kuhustle kama bouncer? Alafu wewe ni mtu ambaye unapenda mazoezi, body yako yenyewe ni ile imekuwa. Nini ilikuvutia katika hii kwa
Kwanza na mali natoka pale Kayole, kila mtu anajua hivyo, nimeshinda nikisema hivyo. Tumetoka shule, umetoka shule na hamna namna, unajua utaka kutafuta njia ya kutafuta riziki na hakuna opportunities. Na nilikuwa naendanga gym, rafiki yangu fulani alini introduce kwa gym fulani huko Kayole, ilikuwa inaitwa Rolin. Sasa tukiwa harakati ya kuinua chuma pale, ndo jamaa fulani akaniambia, "Hey, by the way, kuna job kama bouncer unaweza fanya, unalipwa 500 per night. So hiyo ni kitu inaweza kuku interest." Lakini yenyewe nilianza hata kama bado nikiwa around form 3 hivi. Hiyo ndipo ndo nilianza kuifanya 2008, 2009.
Ubouncer.
Hapo ndo nilianzia kuifanya yani. Lakini nini, unajua kuna form ta. So unatafuta form.
Na hiyo ndio ikawa hustle yako ya kwanza kwanza.
Kakuwa hustle kabisa kabisa yani. Ukiniona hata nikienda mahali pengine labda mtu anaona tu huyu jamaa anakaa kama bouncer, unajua yani. Hata bouncing kafanya sana ikanipatia attitude ya unajua si tukiingia kwa hii game watu kama sisi, ilikuwa ngumu kidogo kupenya, unajua. So mimi nilikuja na ile attitude ya bouncer ile like, ah, wewe nini, tuko hapa tunagonga kifua, hakuna mtu ananiambia kitu.
Very true. Yeah. Chest. Aha. Noma sana.